Mwafulani alikuwa anaongozana na mdogo wake, wanakwenda unyo unyo, mguu kwa mguu. Sasa mtu fulani pia akamwambia, huyo ni nani huyo? Mwafulani akajibu akamwambia, huyu ni ndugu yangu Halisa. Yaani Halisa ni ndugu wa damu. Ehe, wenye uhusiano wa damu. Sasa tunasema ndugu Halisa, mtu mliozaliwa naye baba moja mama moja, ndo tunasema nini? Ndugu Halisa. Ehe, kwa akasema ha, huyu ni ndugu yangu Halisa. Akamuuliza tena, ha, ni dada yako huyo? Akamwambia, ah, wapi, huyu si dada yangu, huyu ni Mlunguzi, huyu Mlunguzi. Unajua Mlunguzi kwa Kiingereza ndo wanasema junior, yani mdogo wako kwa kuzaliwa, mtu ambaye anakufuata we mara baada ya kuzaliwa, tunamuita huyo anaitwa Mlunguzi. Anasema usihadaike na Gimba, hilo ni Gimba tu, yani Gimba ni umbo tu, ni umbo. So, usihadaike na Gimba tu, huyo ni ndugu yangu Mlunguzi, huyo ni Mlunguzi huyo, ananifuata kwa kuzaliwa, junior. Ehe, kwa hiyo nimekuambia hivyo, ndugu Halisa ni yule ambaye mna uhusiano wa damu, lakini Mlunguzi ni kadogo kadogo chako kuzaliwa. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka tuende wazimu. Naam.